Ni matamanio kwa kila mtu kufahamu lugha zaidi ya moja, lakini maswali ya kujiuliza ni lugha gani? Lakini pia zipo lugha ambazo zinaaminika ni ngumu kujifunza, ikiwemo Kichina. Mkurugenzi wa taasisi ya Confucius Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Profesa Aldin Mutembei anatufahamisha njia za kuzingatia kujifunza lugha ngumu kwa njia rahisi.
Awali au ya kati au ya juu ina mbinu zake tofauti tofauti na msisitizo unakuwa tofauti. Nianze hata kabla sijaingia katika lugha ya Kichina, nianze kwa ujumla tu katika lugha nyingine. Unapofundisha kwa mfano katika madarasa ya awali lugha ya Kiswahili kwa wazungumzaji ambao sio wa Kiswahili, maanake ni kwamba huna budi ujue huko wanakotokea wanatokea katika ulimwengu wa aina gani, matamshi yao yakoje. Kwa hivyo jambo la kwanza unasisitiza sana matamshi, kwa sababu kwa bahati nzuri matamshi ya lugha ya Kiswahili ni mepesi, ni rahisi ukilinganisha na lugha nyingine kama Kifaransa au Kichina au Kijerumani na kadhalika. Kwa hivyo kama ni darasa la awali kabisa unamfundisha kwa kutumia picha na matumizi pia ya sauti. Maanake anaangalia picha alafu anasikia ile sauti kuhusiana na picha, kama simba anamuona simba alafu anasikia sauti simba. Sauti kwa nini? Kwa sababu huvutia zaidi, na hasa katika vifaa vya kidijitali hivi, ukiwa na picha ambazo unaweza ukaziweka mle ndani na zikatokeza sauti yake na inaonekana kwa nani nzuri sana. Na ya pili ni kuumba maneno, unamuingiza katika maneno, unaanza kuumba, anajifunza namna ya kuumba neno neno na baadaye kufika sentence katika mbinu ya mawasiliano. Sasa hiyo ni kwa Kiswahili. Sasa kwa Kichina ni tofauti kidogo, na tofauti wake ni kwa sababu lugha ya Kichina haitumii herufi, inatumia kitu ambacho mimi nimekiita ni maumbo sauti au maumbo neno ya Kichina, yani characters. Ni maumbo ambayo na ni lazima ujifunze jinsi ya kuyatengeneza. Kwa hivyo kwa Kichina kuna mambo manne ambayo hata hayapatikani sana katika lugha nyingine kama Kiswahili. Kwa mfano, unataka kukuza matamshi, lazima hiyo ni study ya aina yake, namna gani huyu mwanafunzi ataweza kutamka inavyotakiwa. Kuna kukuza utambuzi wa maumbo neno ya Kichina, yaani atatambuaje kwamba umbo fulani lina maana fulani, hizo characters hizo atazitambuaje? Kwa hiyo lazima umfundishe namna ya kutambua maumbo neno. Eneo la tatu la kusisitiza katika kufundisha lugha ya Kichina ni kukuza uwezo wa kuandika, kwa sababu uwanja huo ni tofauti kabisa na uwanja hata wa Kiingereza au wa Kiswahili. Kukuza uwezo wa kuandika. Na mwisho namba 4 ni kukuza uwezo wa kusikia. Sasa haya mambo manne ambayo ni kuongea, kusoma, kuandika na kusikia ni muhimu sana katika kuumba darasa la awali kabisa katika lugha ya Kichina. Kwa hiyo kwa sababu Kichina kinatumia maumbo neno au characters, muda mwingi unawekwa zaidi katika kutambua, katika madarasa ya awali, kutambua umbo lina maana gani. Na kutambua umbo lina maana gani kuna njia zake aina fulani. Kwa mfano ni jinsi ambavyo utaanza unaliona lile umbo lenyewe, lakini una umbo hilo halianzi tu ghafla. Jinsi unavyoliandika, sijui niseme kuandika au kuchora, kwa sababu haya maumbo neno huyaandiki, unayachora kwa sababu ni characters. Kwa hivyo unavyochora kuna mbinu zake na kuna mfuatano wake. Huwezi kuanza kama sisi tunavyoanza katika mfumo wa Kirumi katika herufi za Kiswahili au Kiingereza, unaanzia kushoto unakwenda kulia.
Kwa Waarabu unaanzia kulia unarudi kushoto. Kwa Wachina unaanzia katikati. Maanake ni namna ya kuandika, labda mchoro wa kwanza unaingia mchoro wa pili, unaingia mchoro wa tatu, unaingia kimstari. Sasa hiyo mbinu ni muhimu sana watu kuifahamu, kwa sababu na ndio maana inatumia muda mwingi mtu kujifunza kufahamu yale maumbo neno, hizo characters. Kwa hivyo hatua kwa hatua, walimu ambao wanafundisha vizuri, mtu anaelewa, anaanza taratibu kabisa. Kwanza anakufundisha namna hiyo michoro au mistari inavyofuatana. Huanzi hivi vitu ghafla. Na kwa hakika mimi nakumbuka wakati tunajifunza, wakati unaandika, ukianza asema nenda taratibu, usifanye haraka. Hapana. Huu mstari unaanzia hapa unapiga mpaka sehemu fulani. Halafu mstari mwingine unakwenda chini na mwingine unaunganika unagusa pale katikati. Kwa hiyo unakwenda taratibu. Na ndio maana mimi nadhani kwamba hii sio kuandika, ni kuchora kwa kweli. Unakuwa umechora. Kwa hivyo unafundishwa hata inaweza ikachukua majuma moja, mawili, matatu ni kujifunza namna ya kuweka vistari. Utafikiri kama mnacheza hivi, lakini ndio namna ya kujifunza ili uweze kufahamu. Na ukishamaliza hiyo, unajifunza namna ambavyo ile mistari inakunjwa. Kuna mistari ambayo utakunja kwa kwenda hivi unatokeza kama kiwiko. Kuna mingine inakunjwa kwa kuangalia tofauti kama kiwiko cha kushoto. Kuna mingine inakunjwa utafikiri ni mstari kama utafikiri ni mkia, lakini mkia ambao hauendi juu unakwenda chini. Kuna ambao ni mikia inakwenda juu. Kwa hiyo inategemea, unafundishwa jinsi ya kukunja, na inawezekana hata kukunja kwenyewe kuchukua hata, inategemea na mtu, wiki 2 unafundishwa jinsi ya kuweka mistari na kukunja. Jambo jingine ambalo nafunza ndani ya hayo maumbo neno ni mahali gani utaweka mkato au nukta au doti. Kwa mfano umeweka mstari, utaweka mkato mahali fulani. Unaweka mstari, utaweka mkato katikati. Unaweka mstari, utaweka mkato pembeni kushoto. Kwa hivyo ni sehemu gani utakapoweka, na ni lazima uweke hapo, kwa sababu maumbo haya yana uhusiano na dhana ambayo inaonekana katika picha. Kwa mfano akikwambia huyu ni mtu, unajua kwamba unachora mstari, unachora mwingine na ni kama mtu anayetembea. Kwa hiyo ukishafundishwa hivyo, unaona kweli ukiandika mara moja huyu ni mtu anayetembea. Kwa hivyo kama ni mtu anayetembea, una namna yake ya kuangalia. Sasa hiyo ni hatua muhimu sana katika kuumba ujuzi wa kuandika, kutambua na kuandika hayo maumbo neno, yani hizo characters kwa lugha ya Kichina. Hatua ya pili, bado tuko kwenye maumbo tu. Hatua ya pili, kwa sababu hiyo michoro huwezi kuihusisha na katika maarifa, lazima mtu anayejifunza aweze kuhusisha kitu anachokiona kiingie kwenye ubongo, ubongo utengeneze taswira fulani ambayo itampa maana. Unaanza na kuhusisha hayo maumbo na herufi za Kirumi.